Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Farhia Salim, ninatoka hapa Leeds. Nashukuru sana kwamba balozi umekuja, ni kitu cha kututia moyo, na umesema kwamba umefurahi leo uko hapa katika jengo la Tanzania. Maana yake nini? Ni kwamba ina maana wewe ni Mtanzania na sisi ni Watanzania. Kwa hiyo huu Tanzania wetu wa kuzaliwa hautakufa na utaendelea, hakuna mtu atakayeweza kuua. Tatizo ni kwamba tunapokwenda nyumbani, unapofika nyumbani unaambiwa wewe si Mtanzania. Unajiuliza how comes kwamba mimi sio Mtanzania? Ah, manake sijui serikali nini. Naambia mimi nimefeli siasa, I don't understand that. Mimi sielewi kwamba mimi si Mtanzania, na hisi ni Mtanzania na nina mali zangu Tanzania, maana nimezaliwa pale, walichoacha wazee na mimi namiliki. Kwa hiyo hii siasa ya kusema kwamba nyinyi mmekuwa Waingereza si wa Tanzania, mimi sifahamu. Naturally siwezi nikafahamu. Kwa hiyo nimekwenda tangu nirudi nyumbani wiki mbili hazijatimia, na niliuliza maswali tulipokuwa na mkutano wa online, nikasema tunataka vitambulisho, hatuna kitambulisho cha Mtanzania, hatuna sijui NIDA, hatuna nini. Ukitaka kufungua akaunti hupati, ukitaka kufanya investment unaulizwa, huna kitambulisho chochote. Bahati nzuri nipata mawasiliano na ubalozi na nikaambiwa ukimwona fulani kuwasiliana na fulani utapata. Kwa hiyo nimekwenda nyumbani na confidence kwamba nitarudi na kitambulisho cha NIDA. Nimerudi sinacho. Kilichotokea ni nini? Ukienda kwenye kitambulisho wanakwambia, kwa sababu nimempa kitambulisho mpaka makao makuu. Mimi Dar es Salaam siendi, mimi kwetu Zanzibar. Kwa hiyo nikifika pale nakumbuka na mwenzangu mmoja ananiambia, wewe ungepata ndege ya kutua Pemba, ungetua Pemba moja kwa moja. Naambia kweli, sina haja na Dar es Salaam. Kwa nini kitambulisho nikakiombe Dar es Salaam? Kwa hiyo nimeenda Pemba, nimekwenda NIDA ambako nimeelekezwa, nimeomba kitambulisho, nimepelekwa migration. Nimejaza fomu zile, nikaambiwa sijui umekosea nini nini. Nimeenda kwa sheha ambaye ndio mtendaji, anaambia mpaka ajiridhishe, ende wilayani akajiridhishe, ende mkoani akajiridhishe, ende uhamiaji sijui akajiridhishe, alafu ndo nipate kitambulisho. Sikuwa na muda huo. Kwa hiyo nimerudi sinacho. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo kwanza Utanzania tunavuliwa, si Watanzania tena. Wakati hapa tumekaa, mimi nimekaa hapa chini ya miaka 20. Nimekuja kwa sababu binafsi, lakini kila wakati sisi tunaaga, narudi nyumbani. Sijui kama nasema uongo wenzangu. Kila wakati hapa tunaaga, tunataka kurudi nyumbani. Kwa sababu hawa watoto wanaweza wakasema watakaa hapa, lakini sisi moyo wetu wote uko nyumbani, na chochote ulichokipata hapa unakipeleka nyumbani. Unapeleka pesa nyumbani, unamwambia shangazi nikamatie pesa, ukaenda haipo, kwa sababu akiumwa utaitumia, ukitokea tatizo utalitumia. Hatuna account, kwa hiyo tunabaki sisi pesa zetu tunaishia kuja kugombana na familia, pesa yangu kaitumia, pesa yangu kaitumia. Nawaambia, nimewaambia migration, mnapata hasara hamjui. Kwa sababu gani? Tunakuja na pesa mikononi alafu tunarudi nazo, wakati tungezitia kwenye akaunti na serikali ingefaidi, lakini hampati hivyo. Alafu mnatuacha tunagombana sie kwa sie, kwa sababu pesa unaiacha mkononi kwa mtu, wewe hufaidiki wala serikali haifaidiki. Kwa hiyo hatuwezi kufungua akaunti, hatuna kitambulisho. Nimepelekwa migration, migration anaambia nenda makao makuu, si mara ya kwanza. Nimekwenda makao makuu migration Zanzibar. Nilipokwenda na mimi sijui kusema uongo, nikamwambia jamani, mimi ni Mwingereza, nina pasipoti ya Uingereza na pasipoti ya Tanzania, hii ilikwisha. Wakaniambia pasipoti si mali yako, ni mali ya serikali. Kwa sababu siwezi kuambia uongo, pasipoti si yako, ni mali ya serikali. Pasipoti ambayo ningekuwa nayo isha expire, ningekuwa nayo mwanangu, mimi pasipoti hii hapa, ushafahamu. Kwa hiyo pasipoti yangu hii hapa, mimi ni Mtanzania kwa asili. Au serikali ikiamua kwamba ambao tulikuwa na pasipoti zamani, pengine tuna fursa ya nini, ishachukuliwa na serikali. Kile ni kitabu, pasipoti ni kitabu cha kuonyesha kwamba mimi ni Mtanzania pia. Sasa hii mambo ya kukataliwa kwamba sio Tanzania ni tatizo. Jengine tatizo ninaloliona mimi ni kwamba sisi ambao tumekuja zamani tumejifunza mambo mengi. Ukiangalia huduma customer service zilizopo hapa Uingereza na customer service zilizoko Tanzania, nenda hospitali utarudi umechefukwa. Lugha sio, huduma sizo, hali ukiangalia unataka uhamishe. Mimi nawaambia hapa mshatutumia sana, mmetumia knowledge zetu sana. Kwa hiyo tunazichukua hizi knowledge tuzirudishe kule tunakotoka sasa, kwa sababu nyinyi mmetutumilia sana.
Ukienda nyumbani unataka kuimplement ile knowledge ulioipata hapa, kikwazo. Wewe si Mtanzania, huna haki hii, huna haki ile, huna haki ya kufungua akaunti. Unarudi nyumbani, unarudi hapa unabaki wewe ni Mwingereza, lakini ukiulizwa wewe ni Mtanzania. Mimi nimefurahi kwamba leo umekuja. Tangu nimekuja hapa miaka 22 nafikiri iliyopita, sijamwona balozi hapa. Wewe ndio wa mwanzo kukuona. Na kupongeza sana. Alafu una mawazo chanya, una mawazo mengi ya kutupa, na sisi tuna mawazo mengi ya kukupa au kuipa serikali. Hatuna fursa hiyo. Ukiangalia kuna mambo ambayo tayari tushajifunza. Mimi tangu nimekaa nchi hii, kila linalosomeshwa bure naingia. Ukisomeshwa huku kitu gani naingia. Unataka ile knowledge sasa uihamishe uipeleke nyumbani, huna fursa hiyo. Ukienda nyumbani wanakukataa. Nimekwenda nimefundisha watu, tumesoma hapa na wenzangu na kikundi hapa tumesomeshwa. Mwalimu wetu huyu hapa. Tumesomeshwa. Mwalimu wetu huyu hapa. Tumesomeshwa, unataka ukaimplement ile knowledge, unakwenda kufundisha watu, jamani, fanyeni nini, fanyeni hivi, jiajirini sasa. Unaambiwa wewe sio tu humo, lakini tatizo lililoko nyumbani unakwenda unafundisha watu, unaajiri watu, hakuna utendaji, watu wavivu, hakuna uwajibikaji, hakuna kuaminiana, huwezi kumwamini mtu, unaacha project inakufa, unakwenda tena inakufa. Hii nimekwenda mara tatu kuangalia project inakwenda au haiendi. Hakuna ile linki ya sisi wa Tanzania, ubalozi au serikali ya kutuunga mkono, hakuna. Unakwenda unakufa kiofisa na tai shingoni, unarudi umepata hasara. Kwa hiyo hii kutuunganisha sisi na wewe, kwanza nimeifurahia sana, na kwamba tutapata mawazo mengi kutoka kwako, lakini na wewe utapata mawazo mengi kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo kwa sababu na wenzangu wanataka kuuliza swali.
Dada Faria, umeongea maneno mengi mazito kwa uchungu mkubwa. I hear you na nakubaliana na wewe kweli. Kuna changamoto nyumbani. Bado kuna vielement vya stigma kwamba bwana huyu bwana yuko nje, kwa hiyo wanaku block block, lakini mi naamini tunapokwenda mbele mambo yatabadilika, na especially kwa sababu ya hii kitu ya hadhi maalum ambayo itakuja, kwa sababu hadhi maalum ikija kwa Mtanzania ambaye amechukua uraia wa kigeni ataweza kupata certain rights ambazo sasa hivi hazipati. Labda if I may read, kwa mfano, hadhi maalum itatoa fursa kwa wanadiaspora na kuingia na kutoka nchini bila ukomo wala masharti ya visa. Hiyo ni jambo la kwanza utakalopata. La pili, na hii hadhi maalum ina extend to fourth generation. Kwa hiyo wewe kama ni first generation, mjukuu wako, kitukuu chako na ile wa nne anaitwa nini? Kilembwe. Wale wote wale wana haki ya kupata hiyo status ya hadhi maalum. Lakini pia utakuwa una haki ya kurithi na kurithisha mali, na utakuwa una haki ya kununua na kumiliki ardhi, na utakuwa pia una haki ya kuwasili watoto, adoption rights. Lakini pia utakuwa na haki ya kupata huduma za kibenki, kupata misamaha ya kodi kwa bidhaa za matumizi ya umma. Una haki ya kuwekeza nchini, una haki ya kupata faida za wanachama kwenye mifuko ya hifadhi ya kijamii na haki ya kujiunga na mifuko ya bima za afya. Kwa hiyo once this thing is done, baadhi ya hizi kero zote ulizosema hizi zitakuwa zimepata solution. Kwa hiyo let's hope kwamba hili swala la hadhi maalum litakamilika mapema iwezekanavyo kama ambavyo serikali imeahidi, ili tuweze kuanza kuona watu wanaenjoy hizi benefits. Lakini that said, bado baadhi ya watu wana attitude zile. Nitakubaliana kuna watu wengine bado wana mawazo ya kizamani, au tutawabadilisha taratibu, tutawabadilisha taratibu. Na njia moja ya kuwabadilisha ambayo mimi naona ni ya muhimu na nimeanza kufanya, I'm trying a lot to showcase kazi ambazo zinafanywa na wanadiaspora na jinsi ambavyo zinanufaisha Watanzania. Maana wanadiaspora wanafanya mambo mengi sana ya manufaa kwa nchi. These people, they need to know. Yaani wasidhani nyie mko huku mnakula baga tu. Na mnakula baga na mnakula maisha, wao wanateseka kule. Lakini Nyinyi bwana, kuna vitu vingi mnafanya, mnasaidia community, mnasaidia families, mnasaidia, kuna wengine ni manesi wanatoa knowledge, wengine ni madaktari, kuna wengine ni wataalamu wa aina mbalimbali, and they are doing a lot. Lakini pia tunataka tu showcase baadhi ya wanadiaspora wanafanya mambo makubwa kwenye nchi nyingine. Mzee Kasim hapa anatumika South Africa, anatumika Japan, anatumika wapi? Knowledge yake, this guy is highly skilled na anaheshimika pote, lakini akija nyumbani sababu ana British passport mnamuona kama unaona?
Sina British passport.
Hata ungekuwa nayo, maana yake ungekuwa nayo tusingeheshimu contribution ambayo unaweza ukaitoa kwa nchi yetu. Hiyo ni nani, ni attitude na mentality za kimaskini. Na hiyo kuna watu husda na nini, yani kwamba ni tunu yao yani. Jamaa anafaidi yani wakikuona dada Faharia umekuja pale nini, unaonekana umewakawaka, watu hata kwanza bwana huyu tulikuwa naye juzi tu hapa bwana, leo anatuambia nini miaka 20 iliyopita. Ukirudi Bongo unakuta wenzako uliosoma nao wanaonekana vibibi, wamepindika. Sasa wanakuona yani wanaanza kuhusda tu, hamna chochote cha maana. Unaona, kuzungusha zungusha huku nenda huku nenda huku, ni urasimu tu. Ni urasimu ambao hauna maana yote. Kusema kweli, we just need transformation of minds. Ndio maana anasema hata hii mawazo ya vijana hao ya kuinteract na wenzao waanze kuwapa ile change of mindset. Change of mindset. It's about mindset. Na hii tatizo unalopata wewe sio tu wewe kwa sababu ni diaspora. I'm sure hata wakazi wa pale wanapokutana na watu wa huduma wa hii wale wababaishaji wanapata shida hizo. Yaani ni ubabaishaji tu, incompetence ambayo serikali zetu zinajitahidi sana ku fight. Na ukiangalia marais wetu wote wawili, Rais Samia na Rais Mwinyi, wana fight kweli. Na saa nyingine sio kazi rahisi. Yaani Rais Mwinyi mshamsikia kule, yani kila siku yani kupambana, ni kutumbua, ni kufanya nini, kwa sababu yani watu wamezoea mambo yale laissez faire. Sasa lazima mabadiliko yatokee, yani kwamba bwana tubadilike, tufanye mambo in a professional manner, tu automate vitu hivi sasa hivi. Mambo ya kitambulisho cha taifa mpaka uende kwa share, kwa nani, kwa nani, dunia ya leo hii. Kwa kweli mambo ya kizamani. Lazima tuende kwenye digital world, vitu vinakuwa rahisi, lakini kwa wale ambao ni Watanzania wana passport kama mzee, wana passport ya Tanzania, wewe una haki ya kupata kitambulisho cha taifa. Tuta organize, tulisha organize huko nyuma, nani wale watu wa NIDA walikuja wakafanya hili zoezi. Tutawaalika tena NIDA wafanye zoezi kwa mara ya pili kwa wale waliokosa waweze kunufaika. Lakini kwa wale ambao wana British passport, nyie hamwezi mkapewa kile kitambulisho. Ila sasa ile hadhi maalum inakuja na kitambulisho ambacho ni as good as kitambulisho cha taifa, kwa sababu ukiwa nacho kile utaweza kupata haya yote niliyosoma ambayo yatatolewa kwa wanadiaspora. Kwa hiyo tuvute subira, tuombe mambo yakae sawa. Dada Sabra, umetoa ushauri mzuri, tumeupokea kweli. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa kina mama kule, tumeomba tukuunganishe na kina mama wa kule. This is something we will do. Kweli umeongelea kitu cha autism. Sisi autism ni kitu ambacho nimekuja hapa na nakiona ndio kitu ambacho ni kitu serious, na sisi tunaishi nayo hata tujui. Unaweza kama mnamcondemn mtoto huyu amerogwa ame nini, kumbe ni issue au mkorofi, kumbe ni issue ambayo ni health issue ambayo inatakiwa iwe dealt with, na kuwa dealt with kuna skills zake, kuna namna zake, na if you could manage to identify hiyo situation kwa tangu mtu yuko mdogo, ni rahisi kudeal nayo kuliko unakuja kuikuta mtu ana miaka 19. Although even still hata ukubwani ukikutwa nayo kuna namna ya kushughulikia mambo haya, lakini that can only happen kama tukiwa na knowledge. Na knowledge hiyo nyinyi wenzetu mnayo, mko huko, ndio hizo training mnazopata. I think it's very important. Na tutakachofanya kingine, mbali na kuwaunganisha, tunataka kuanzisha sasa hivi program ya zungumza na diaspora kwa njia ya media, na hiyo tunategemea yani tuwa invite diaspora mmoja mmoja wenye utaalamu wazungumzie mambo mbalimbali yanayohusu jamii. I think tutaomba wale wakina mama ambao wana utaalamu wa masuala ya autism tuwe na kipindi nao katika moja hizo series, ili waiongelee autism kwa lugha ya Kiswahili na lugha nyepesi. Pengine Wakina mama na wakina baba kule nyumbani watakaosikiliza wataweza kuamka. Na sasa unaweza tukaanza kuangalia hata nyumbani, waangalia watoto wetu au watoto wa jirani, community, ili to create awareness. I think through media the information will go wider kuliko vikundi vikundi. Vikundi is important, tutalink, lakini I think kwenye media hiyo tungependa tufanye na kitu tunaweza fanya rahisi. Teknolojia sasa hivi imekuwa rahisi, tunaweza tukaorganize Zoom, tukakualikeni wakina mama wawili, tukatafuta mtaalamu wa masuala haya aulize maswali ambayo ni relevant ya kuwezesha kuwapa upeo Watanzania wote kwa ujumla kuhusu hii changamoto. Na autism is just one example. There are many other issues ambazo mmejifunza hapa, mna knowledge mmeipata hapa, mnaweza mkashare na wenzenu. Na hiyo ndio namna ya kuappreciate value ya wanadiaspora. Mwisho wa siku tutaonyesha, angalieni hao watu mambo ya maana wanayofanya ambayo yana manufaa kwa Watanzania. Hatuna haja ya kuwaonea wivu na kuwa na husuda nao na kuwachukia na kuwaogopa. Hakuna sababu, hakuna sababu. Asante.